Istruzione e formazione professionale che è decisivo perché qualsiasi la deforestazione, sugli sprechi dell'acqua, sullo stato di salute delle colture.
Mkutano huo wa kilele wa siku moja ulifanyika kwenye baraza la seneti la bunge la Italia, na waziri mkuu Meloni alikuwa na matumaini kwamba mpango wake utaleta mwelekeo mpya kushirikiana katika nishati na kuanzisha uhusiano mpya kati ya nchi za Ulaya na Afrika.
Ma è ovvio che un piano così ambizioso capaci di migliorare la qualità e la quantità delle produzioni.
Katibu mkuu wa shirika la uhamiaji la Umoja wa Mataifa Amy Pope alikaribisha mazungumzo haya, lakini alionya dhidi ya kupunguza kazi za uokozi kwenye bahari ya Mediterranean.
Italian government has been very active in providing rescue assistance, but it can't just be them alone.
Serikali ya Italia imekuwa mstari wa mbele katika kutoa msaada wa uokozi, lakini haiwezi kuwa peke yake.
We need engagement from multiple countries and a real recognition that these are human beings who are suffering at sea.
Tunahitaji kujihusisha kwa mataifa mengine zaidi na kutambuliwa kwa dhati kwamba hawa ni binadamu wanaotaabika baharini.
Today, we just announced that there have been already 100 people who have died or gone missing just since the beginning of this calendar year.
Leo peke yake tumetangaza kuna zaidi ya watu 100 waliofariki au wamepotea tangu mwanzo wa mwaka huu peke yake.
That's already twice the number that we saw last year. While these are not the numbers yet,
Anasema hiyo tayari ni idadi marudufu ya walioshuhudiwa mwanzoni mwa mwaka jana. Giampaolo Silvestri, katibu mkuu wa Aves, mmojawapo ya shirika kuu la Italia lisilo la kiserikali katika maendeleo ya Afrika, anasema mpango huo huenda usiwe na athari zozote katika muda mfupi unapohusiana na kudhibiti uhamiaji wa kawaida kutoka Afrika.
Il piano Mattei parla già di un
Mpango uliotangazwa na Mattei unazungumzia mwelekeo wa miaka 4. Hii tunachukulia ni mwelekeo kipindi cha kati, lakini ili kuweza kuwa na mafanikio makubwa katika nchi hizi, hasa ukichukulia fani ya elimu na hapo tena mafunzo ya ueledi, kizazi kipya kinahitaji mwelekeo wa miaka 10 kuweza kupata matokeo chanya. Kwa hivyo ni wazi katika kipindi kifupi kunahitajika mipango ya kukabiliana na hili tatizo la uhamiaji.
Karibu viongozi 45 wa Afrika, wakuu wa Ulaya na Umoja wa Mataifa na wawakilishi wa mashirika ya ufadhili walikuwa mjini Rome Jumatatu kwa mkutano huo wa kilele, tukio la kwanza kuu chini ya urais wa Italia kwenye kundi la mataifa tajiri la G7. Mpango wa serikali uliopewa jina la Enrico Mattei, mwasisi wa shirika la serikali la mafuta na gesi Eni, unajaribu kuimarisha ushirikiano na nchi za Afrika mbali na nishati, lakini sio kwa njia ya kupora rasilimali yake. Mpango unahusu miradi katika elimu, huduma za afya, maji, usafi, kilimo na miundombinu. Naibu katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Amina Jane Mohamed ameambia mkutano kwamba malengo ya maendeleo endelevu ya Umoja wa Mataifa yako nyuma, na wakati Afrika ina idadi kubwa ya vijana ambao wangeweza kufaidika kutokana na kubuniwa miradi ya nishati safi.
At the halfway point of the 2030 agenda, progress is on the Sustainable Development Goals is falling woefully short.
Maendeleo ya malengo endelevu tuko na upungufu mkubwa. Ni asilimia 15 ya malengo ambayo yako njiani kukamilika kufikia mwaka 2030, na kwa kiwango chochote kile, hiyo ni kwamba tumefeli.
Only 15% of the targets are on track to be met by 2030, and by any standard, that is a fail.
Mkutano wa kilele ulipokuwa unaendelea, wabunge wa upinzani na wa chama cha kijani cha Italia walikuwa na mkutano kinzani katika baraza kuu la bunge kukosoa mpango wa Mattei kama ni wa ukoloni mamboleo usiokuwa na maana unaojaribu kupora tena rasilimali ya Afrika. Mbali na mpango huo wa Mattei, serikali ya Meloni imefikia makubaliano yenye utata na nchi moja moja kujaribu kupunguza mzigo wa uhamiaji unaoikabili Italia.
Lavoro che noi stiamo facendo, ma potrei aver fatto io l'errore di essere, diciamo, troppo concreta e di aver dato l'impressione che fosse in qualche maniera definito. Di partenza nove nazioni.
Abdu Shakur Abud, Sauti ya Amerika.
Kampuni ya ujenzi nchini Zambia zinasema makampuni ya China yanaingia katika eneo lao na kuchukua biashara zao. Wanasema ushindani umewalazimisha baadhi ya makampuni ya ujenzi ya ndani kufunga biashara zao. Daniel Tonga wa VOA anaripoti kutoka mji mkuu wa Lusaka na Ubabdi anasoma ripoti yake.
Kwa zaidi ya miongo miwili, China imekuwa ikiwekeza na kufanya kazi nchini Zambia, lakini baadhi ya wamiliki wa biashara wanasema hawawezi kushindana na makampuni ya Kichina ambayo yanawashinda katika zabuni za kandarasi za ujenzi.
Even the small, small contracts that
Hata kandarasi ndogo ndogo ambazo tunaomba tuzipate zote zinachukuliwa na Wachina. Kwa hivyo ni changamoto, ni vigumu sana kushindana na Wachina.
competing with Chinese.
Baadhi ya wanakandarasi kama Muchinga Mwandia wanasema mpango wa China wa Belt and Road Initiative ambao unafadhili miradi ya miundombinu katika nchi nyingi zinazoendelea kwa kawaida huleta wafanyakazi wa Kichina na kusababisha ukosefu wa ajira kwa Wazambia.
You know, when you're into business,
Unajua, ukiwa kwenye biashara ya ujenzi, ukikaa mwaka mzima bila kazi, sio wewe tu mwenye kampuni unateseka, unakuwa na watu wengine wanaokufanyia kazi.
Unajua ninamaanisha nini?
Owner of the company
Utawalipaje watu hao kama hupewi kazi?
other people who work for you, you know what I mean? How are you going to pay those people if you are not given a job?
Wizara ya biashara nchini Zambia inasema asilimia 69 miradi mikubwa ya ujenzi mkuu kama barabara inakwenda kwa makampuni ya China. Kulingana na chombo cha habari cha serikali cha China Xinhua, miradi hiyo imeunda nafasi za kazi kwa wenyeji. Lakini Edgar Siakoma, rais wa chama cha kitaifa cha wakandarasi wa kati na wadogo wa Zambia, anasema kuwasili kwa makampuni ya China kumesababisha kuanguka kwa makampuni makubwa ya ujenzi ya Zambia.
Zambian companies have been wiped out by these Chinese companies because they are backed
Makampuni ya Zambia yameangamizwa na makampuni haya ya China kwa sababu yanaungwa mkono na serikali yao kwanza, na pili, wana vyanzo vikubwa vya mitaji nafuu, hivyo wanaweza kupata fedha na vifaa kwa bei nafuu, huku makampuni ya Zambia yakishindwa kupata vifaa hivyo.
by their governments in the first place, and two, they have significant sources of local, I mean, cheap capital.
Balozi wa China mjini Lusaka na mashirika ya kibiashara yanayoongozwa na China nchini Zambia hayakujibu ombi la VOA la kutoa maoni. Wale walio katika sekta ya ujenzi kama Enoch Chitabu wanasema serikali ya Zambia inapaswa kuwawezesha wanakandarasi wa ndani kwa kufadhili na kutoa kandarasi kwa wafanyabiashara wa ndani ambao wamehitimu kama njia ya kushindana na wanakandarasi wa China.
The government should,
Serikali ihakikishe kandarasi zinatolewa kwa wakandarasi wazawa walio na sifa stahiki, kusiwe na ubaguzi au ufisadi wowote katika utoaji wa kandarasi hizi.
yeah, there shouldn't be any segregation.
Jafeth Chiyesu, mkandarasi mwingine, anakubali.
One way government can help us in terms of fighting the competition is through
Njia mojawapo ya serikali inapaswa kutusaidia katika kupambana na ushindani ni kupitia miradi iliyopo kama vile mradi wa uwezeshaji.
these programs that are there's like the empowerment programs.
Kuna tume ya uwezeshaji wananchi kiuchumi na pia tuna CDF, mfuko wa maendeleo ya jimbo.
There is the Citizens Economic Empowerment Commission, and also we have also CDF.
Kwa hiyo tukipewa fedha kama hizo tutaweza kupambana na ushindani.
So if we are given like those funds, we'll be able to fight the competition.
Kwa sasa makampuni ya ujenzi ya Zambia yamesalia kushindana na wenzao wa China wakiwa na rasilimali zao. Hata hivyo, wana wakati mgumu kushindana na kandarasi za kusalia katika biashara. Hubbah Abdi, VOA, Washington.
Naam, na kundi la Hamas limesema leo kwamba litatathmini pendekezo la sitisho la mapigano katika vita na Israel kwenye ukanda wa Gaza, saa kadhaa baada ya komando wa Israel kuua wanamgambo wa Kipalestina kwenye shambulizi katika hospitali moja kwenye ukingo wa Magharibi. Shambulizi hilo limeongeza hofu kuhusu hatari ya vita katika ukanda wa Gaza kuenea maeneo mengine, wakati wanajeshi wa Israel wanapigana vita vipya na wanamgambo wa Hamas katika maeneo ya Wapalestina. Mapigano katika ukanda wa Gaza yamelazimisha wakazi wa Palestina kukimbia makazi yao na maeneo ya kusini zaidi yaliyoshambuliwa na makombora ya anga huko Israel. Kiongozi wa Hamas Ismail Haniyeh amesema kundi hilo limepokea pendekezo la sitisho la mapigano baada ya mazungumzo ya Paris. Amesema atatathmini mpango huo na kutembelea Cairo kwa ajili ya majadiliano. Alisema kipaumbele cha kundi la Wapalestina ni kutaka kumaliza mashambulizi na kuondoka kabisa kwa vikosi vya Israel kutoka ukanda wa Gaza. Na katika habari nyingine, China na Marekani leo wameanza tena mazungumzo ya kupunguza kemikali zinazotengeneza dawa ya fentanyl, wakati nchi hizo zenye nguvu zikijaribu kuanzisha tena mawasiliano kuhusu masuala muhimu. Dawa hiyo ambayo mara nyingi ina nguvu zaidi kuliko heroin imesababisha janga la watu kuwa na mazoea kupita kiasi ya matumizi yake hapa Marekani na kusababisha zaidi ya vifo 100,000 kutokana na kutumia zaidi, maafisa wameeleza. Tuhuma za Washington kwamba Beijing imekuwa ikijihusisha na biashara ya dawa hiyo ni moja ya sababu kubwa ya uhusiano mbovu kati ya Marekani na China katika miaka ya karibuni, kutoka kwenye biashara hadi haki za binadamu na kisiwa kinachojitawala cha Taiwan. Katika mkutano mwezi Novemba, Rais Xi Jinping na Joe Biden walikubaliana kushirikiana zaidi kupambana na makampuni yanayotengeneza kemikali zinazotengeneza dawa ya fentanyl na kuondoa fedha kwa ajili ya biashara hiyo. Waziri Mkuu wa zamani wa Pakistan Imran Khan amehukumiwa kifungo cha miaka 10 jela kwa kutoa siri za serikali. Msemaji wa chama cha Khan cha Tehreek-e-Insaf Amesema waziri mkuu huyo wa zamani na mshirika wake wa karibu Shah Mahmud Qureshi walihukumiwa na mahakama maalumu ndani ya jela katika mji wa Rawalpindi. Khan aliondolewa ofisini kwa lazima mwaka 2022 kutokana na kura ya kutokuwa na imani naye kwenye bunge. Waendesha mashtaka wamesema alitoa mawasiliano ya siri ya kidiplomasia kati ya Washington na Islamabad ambayo alisema ilithibitisha kuondolewa kwake ikiwa ni sehemu ya njama kati ya Marekani na jeshi la Pakistan. Khan tayari anatumikia kifungo cha miaka 3 jela kutokana na mashtaka mengine tofauti ya rushwa. Na katika habari nyingine, jaji mmoja wa Haiti ambaye anafanya uchunguzi wa tukio la mauaji ya Julai mwaka 2021 ya Rais Jovenel Moise ametoa kibali cha kukamatwa mke wa rais mwishoni mwa mwaka jana kwa kushindwa kukutana naye ili aweze kumhoji kuhusiana na kesi hiyo. Hiyo ni kwa mujibu wa nyaraka ya kisheria iliyovuja Jumatatu jioni ambayo shirika la habari la AP imeipata. Kibali hicho kina tarehe ya Oktoba 25 na imetiwa sahihi na Jaji Wither Voltaire ambaye anafuatilia uchunguzi unaoendelea kuhusu mauaji yaliyotokea katika nyumba binafsi ya Moise ambako maafisa wanasema kundi la watu waliokuwa na silaha walimpiga risasi mara kadhaa na kumjeruhi mke wake Martine Moise. Ukurasa mmoja wa kibali hicho umeeleza machache kwamba maafisa wanataka kufanya mahojiano na Martine Moise kuhusu kesi yake. Haijasema au kupendekeza kuhusu kuhusika kwake. Hata hivyo, Martine Moise hakuweza kupatikana haraka kwa ajili ya kutoa maelezo, na msemaji wa mwanasheria wake huko Florida alisema alikuwa anajaribu kumpata. Sasa tuelekee chumba chetu cha habari kupata mengineyo yanayoendelea huko na kutana na mwenzangu Hubbah Abdi.
Naam, asante sana Maria. Waziri Mkuu wa Japan Fumio Kishida amesisitiza leo Jumanne kuwa ana dhamira ya kuachana na siasa za fedha huku akiomba upya radhi kutokana na kashfa kubwa ya hivi karibuni ya ufisadi katika chama tawala ambayo imegubika sera zake kuu kama vile kuimarisha jeshi na muungano wa Japan na ushirikiano wa Japan na Marekani. Hotuba yake kuhusu sera ilitolewa wiki iliyopita wakati kikao kipya cha bunge kilipofunguliwa, lakini Kishida aliweka kando utamaduni wa bungeni na badala yake kuzungumza kwa undani zaidi kuhusu kashfa hiyo kwanza. Kishida alisema lazima akubali kwamba makundi katika chama cha Liberal Democratic yalionekana kufanya kazi kwa ufisadi na upendeleo badala ya sera, na aliahidi kuongoza mageuzi. Mkuu wa ujasusi mwenye utata wa rais wa zamani wa Peru Alberto Fujimori alikubali kuhusika na mauaji ya mwaka 1992 ya wakulima sita ambao walituhumiwa kuwa wanachama wa kundi la waasi waliochukuliwa kutoka kwenye nyumba zao na askari na kuuawa katika mji wa Pativilca. Vladimiro Montesinos mwenye umri wa miaka 78 alikiri mashtaka ya kuua bila kukusudia ambayo waendesha mashtaka wanadai kifungo cha miaka 25. Mawakili wake wanatumai kuwa adhabu hiyo itapunguzwa kutokana na nia Montesinos kushirikiana na mahakama ya Peru. Montesinos amekuwa gerezani tangu mwaka 2001 akishtakiwa kwa makosa mengi ya miradi ya ufisadi na ukiukaji wa haki za kibinadamu. Wakulima wenye hasira walizunguka mji wa Paris na kuweka vizuizi vya barabarani kuzuia usafiri kwa siku ya pili leo Jumanne, wakitumia mamia matrakta ya kutengenezea mbao na trakta zilizobeba nyasi kufunga barabara kuu zinazoelekea mji mkuu wa Ufaransa, kushinikiza serikali juu ya mustakabali wa kazi yao ambayo imetikiswa na athari za vita vya Ukraine. Kuzuia njia kuu inayozunguka mji wa Paris, mwenyeji wa Olimpiki wakati wa majira ya joto katika miezi 6 ijayo, na maandamano mahala pengine nchini Ufaransa imetoa changamoto kuu kwa waziri mkuu mpya Gabriel Attal chini ya mwezi mmoja kuanza kazi. Serikali ya Attal ilitarajiwa kutangaza hatua mpya leo Jumanne kufuatia mazungumzo na vyama vya wakulima baada ya hatua za kuunga mkono kilimo zilizozinduliwa wiki iliyopita kukiuka matakwa yao kwamba uzalishaji wa chakula unapaswa kuwa wa faida zaidi, rahisi na wa haki.
Na Ufilipino na Vietnam zilitia saini makubaliano leo Jumanne kuhusu kuzuia na kudhibiti matukio katika bahari ya South China yenye mzozo wakati wa ziara ya rais wa Ufilipino Ferdinand Marcos Jr. huko Hanoi. Nchi kadhaa ikiwa ni pamoja na Ufilipino na Vietnam ziko katika mizozo ya mipaka ya bahari na China juu ya madai yake ya uhuru karibu na bahari ya South China, moja ya njia muhimu zaidi za usafiri wa meli ulimwenguni. Na mivutano ya bahari kuu kati ya meli za Uchina na Ufilipino iliongezeka zaidi ya mwaka uliopita katika mpaka unaoshindaniwa na kuchochea hofu ya mzozo mkubwa zaidi. Ufilipino na Vietnam zilikubaliana leo Jumanne kuongeza uratibu katika masuala ya usafiri wa baharini na kufanya kazi ili kukuza uaminifu na imani, serikali ya Ufilipino ilisema katika taarifa. Hata hivyo, hawakutoa maelezo kuhusu hatua ambazo wangechukua chini ya makubaliano. Ni hayo tu Maria, kutoka chumba cha habari. Narudisha kwako kwa taarifa zaidi.
Shukran sana Uba.
Karibu.
Barabara kabisa. Na hivi sasa basi nampisha mwenzangu Sunday Shomari kwa ajili ya kutupa yale yanayoendelea.
Asante sana Mary Mgawe. Na katika kona hii ya michezo, michuano inaendelea huko Ivory Coast, ambapo sherehe za mitaani ziliibuka mjini Abidjan, ambapo madereva wa magari walipiga honi na mashabiki wa soka walicheza kushangilia na kupiga vuvuzela. Mashabiki hao waliokuwa wakitazama mchezo kwenye skrini kubwa huko Treichville, Abidjan, walipiga kelele wakirukaruka na kukumbatiana, wengine wakikimbia kimbia tu alimradi wamefurahia, na wengine wakiangua kilio cha furaha. Hii ilikuwa ni baada ya mchezaji Franck Kessie anayekipiga huko katika ligi ya Saudi Arabia aliyepachika penati ya ushindi kwa wenyeji na kumwondoa bingwa mtetezi Senegal kutoka hatua ya 16 bora ya mataifa ya Afrika, na hii ni kwa mikwaju ya penati hapo Jumatatu, na lilikuwa ni bao la pili la Kessie kwenye mechi hiyo baada ya kuingia kama mchezaji wa akiba na kusawazisha katika muda wa kawaida kwa njia ya penati yake katika dakika ya 86 mjini Yamoussoukro. Senegal ilikuwa ndio timu pekee iliyoshinda michezo yake yote ya hatua ya makundi na bila shaka ilionekana kama timu bora zaidi katika michuano hiyo, lakini ndio hivyo tena, wametolewa nje. Kwa heri Simba wa Teranga. Nayo timu ya taifa ya Cape Verde Blue Sharks ilishinda Mauritania kwa bao 1-0 mjini Abidjan. Sasa wametinga robo fainali ya kombe la mataifa ya Afrika. Nahodha wa Cape Verde Mendes alifunga bao la kuongoza katika dakika 88 kwa njia ya penati na kuacha Blue Sharks sasa watamenyana na Morocco au Afrika Kusini katika robo fainali. Cape Verde mojawapo ya timu zilizoshangaza katika michuano hii baada ya kumaliza bila kufungwa na kusimama kileleni mwa kundi B mbele ya wababe wa Misri na Ghana. Hawakuwa katika ubora sana kwa muda mwingi wa kipindi cha kwanza, lakini walimaliza vyema mchezo huo na kujihakikishia kusonga mbele. Mauritania ilitinga hatua hiyo ya mchuano kwa mara ya kwanza kwa kuwashinda washindi mara mbili Algeria Desert Foxes bao 1-0 katika mchezo wa mwisho wa makundi na kusonga mbele kama ya timu bora zilizoshika nafasi ya tatu. Na kwingineko, vijana wa Mali sasa hii leo watamenyana na Burkina Faso kwenye uwanja Amadou Gon Coulibaly dakika chache kutoka sasa. Majirani hao wa Afrika ya Magharibi wanakutana kwa mara ya pili katika AFCON kufuatia mpambano wao katika mchezo wa mwaka 2004. Mali na Burkina Faso zote zinafurahia uungwaji mkono mkubwa wa ndani zaidi kuliko timu nyingine zote kwa mwaka huu wa 2024, isipokuwa tu kwa wenyeji Ivory Coast ambao mashabiki wao wako wengi na wako nyumbani. Kwa hiyo ni jambo ambalo linatarajiwa. Na kwa upande mwingine, Simba wa Atlas Morocco wataingia dimbani usiku huu kumenyana na wana Bafana Bafana Afrika Kusini katika hatua ya 16 katika mtanange mwingine ambao kwa kweli unasubiriwa kwa hamu kubwa. Simba hao wa Atlas wameingia michuano hiyo ikiwa ni mojawapo ya timu inayopewa nafasi kubwa.
baada ya kufanya vyema kwenye kombe la dunia kwa kushika nafasi ya 4 kule Doha, Qatar mwaka 2022, na hawakuwa na matatizo yoyote kumaliza kileleni mwenye kundi lao na kutinga hatua ya mtoano. Pamoja na kwamba wako mara moja pekee waliweza kushinda michuano hii, hawajafika fainali tangu mwaka 2004. Ikiwa watavuka raundi hii, basi kazi kwao, watakumbana na vijana machachari wa Blue Sharks Cape Verde katika robo fainali. Kila la heri upande huo. Maria, nirejee kwako kuangalia mambo haya.
Shukran Sunday Shomari. Bila shaka bado tuko wiki bado ni changa, na utaendelea kufuatilia mengine yanayoendelea, utupashe katika Duniani Leo.
Bila shaka.
Ni siku ya Jumanne na tunayo makala ya afya, na hivi leo tunakuarifu kwamba saratani ya shingo ya kizazi, yani cervical cancer, ni mojawapo aina ya nne ya saratani zinazoathiri sana wanawake kote duniani. Ulimwengu unapoadhimisha mwezi wa hamasa kuhusu aina hii ya saratani, imebainika ugonjwa huu unatibika ikiwa utagundulika mapema, kama anavyoripoti Amina Chombo kutoka Mombasa.
Jennifer Mwema mwenye umri wa miaka 49 ni mwathirika wa saratani ya shingo ya kizazi. Mwema, mwalimu wa shule ya upili, ni mama wa watoto watatu. Aligundulika kuugua saratani ya shingo ya kizazi mwaka 2014 alipofika katika zahanati kukagua hali yake ya afya. Aliwahi kupata matibabu ambayo yaliiponya hali hiyo, lakini miaka mitatu baadaye katika uchunguzi wa kiafya mwaka 2017 aligundua saratani ilisambaa mpaka katika mfuko wa kizazi.
Ni wakati huo wa 2017 nilipoenda kuambiwa sasa niko na kansa mara ya pili, ndio walifanya matibabu ambayo mpaka mwili wangu ulisikia kulikuwa na matibabu ya kansa, kwa sababu nilienda nikafanya surgery, yani operation. Baada ya hiyo nikaingia chemotherapy tena, hiyo dawa kwa mshipa. Nikapata na challenges, huu mguu ulipooza. I was declared, niliambiwa haiwezi tibika sababu ya ile matibabu nyingi, kuchomwa na radiations, chemotherapy, surgery. Daktari nikamuuliza nifanye nini. Kansa ili clear, yes. Then wakaniambia hakuna njia ingine, hakuna dawa ingine, ni mazoezi. Ndio sababu mmenipata gym.
Ingawa ugonjwa wa saratani ni maarufu, matibabu yake ni ghali sana, hasa kwa Wakenya wasio na bima binafsi za afya. Kwa Jennifer, bima ya kitaifa ya afya NHIF huwa haisimamii matibabu ya saratani ikiwemo vipimo vya afya baada ya kutibiwa. Anapendekeza serikali kugharamia kikamilifu matibabu ya saratani.
Kuna hii Social Health Insurance Fund serikali inaleta, kama itasaidia ni ichukue fund complete, ichukue ifund tests, ifund dawa na ifund follow up. Na kama mgonjwa wa kansa amepata challenges, kwa sababu ukifanywa surgery kansa saa zote lazima surgery ni ya kutoa mali fulani, either umetolewa mguu, mwingine ametolewa uterus, kizazi that is, mwingine mkono, mwingine jicho. Hapo hapo ni vizuri kuwe na mpangilio wa kusaidia ule mtu.
Jennifer ni mfano wa wanawake wengi Kenya, takwimu zikionyesha waathirika wengi ni wanawake kati ya umri wa miaka 15 hadi 44. Takwimu za kituo cha habari kuhusu virusi vya HPV na saratani zinakadiria kuwa kila mwaka zaidi ya wanawake 5200 hugundulika kuugua saratani ya aina hiyo na wengine 3200 wakifariki kutokana na ugonjwa huo nchini Kenya. Ingawa hivyo, wanaogunduliwa mapema kama Jennifer hutibiwa na kupona na kuendelea na maisha yao, japo wanahitajika kufanya ukaguzi wa kiafya mara kwa mara. Daktari Riaz Kasmani ni mtaalamu wa ugonjwa wa saratani Mombasa, aelezea kuhusu aina hii ya saratani.
Saratani ya shingo la uzazi ni mojawapo ya saratani ambayo inaweza kuwa prevented, yani tunaweza kuepukana nayo kabisa kwa niaba ya chanjo. Kuna chanjo ambayo inahitaji kupatikana kabla ya mtu hajaenda kwa zoezi la ndoa, kwa sababu saratani hii ya shingo la uzazi inakuja kwa through a virus ambayo inaitwa HPV virus, human papilloma virus. Hizo virusi ambazo zinakuja kwa tendo la ndoa huwa zinaathiri wanawake.
Wanaume inaweza kuathiri lakini si sana na huwa hawaathiriki sana. Kwa hivyo ile kitu ambacho tunaweza kufanya to prevent kupata hao virusi ni to remain faithful kwa ndoa yetu.
Saratani hii inaweza kuzuilika, mojawapo ikiwa chanjo dhidi ya HPV kwa wasichana wa umri wa miaka 9 hadi 10. Kenya ilizindua chanjo dhidi ya HPV mwaka 2019 ambapo chanjo hiyo inatolewa bila malipo katika hospitali za umma. Daktari Kasman anaelezea jinsi wanawake wanavyoweza kujikinga dhidi ya saratani hii inayoambukizwa na kirusi cha Human Papilloma Virus, yani HPV.
Na hii ni saratani ya mojawapo ambapo inaweza kugunduliwa mapema hata kabla haijakuwa saratani, kwa sababu saratani hii hizo chembechembe zinaanza kubadilika mapema mapema, kuwa na kasoro, na tunaweza kugundua hizo chembechembe wakati zimeanza tu kuwa na kasoro kama zinaelekea kuwa saratani. Kwa niaba ya vipimo ambazo si very complicated, kwa mfano kama kufanya pap smear, na kuna kipimo rahisi hata zaidi kuliko pap smear na chipa zaidi kuliko pap smear ambayo huwa tunaitwa Viavili, na hiyo inaweza kugundua hiyo saratani mapema sana.
Tofauti na saratani zingine, saratani hii ya kizazi inatibika iwapo itagundulika mapema na mwathirika akaishi miaka mingi baada ya kukamilisha matibabu yake na kufuata maagizo ya daktari ya kufanya mazoezi na chakula bora. Amina Chombo, VOA, Mombasa.
Naam, basi na kwa taarifa hiyo Amina Chombo kutoka huko Mombasa ndio ambayo inatupeleka mwisho wa matangazo yetu ya Duniani Leo siku ya leo. Hapa studioni nilikuwa mimi Mary Mgawe, kwa niaba ya wenzangu wote walioshiriki kuletea matangazo ya leo, ninakusihi sana usiache kutembelea mtandao wetu www.voaswahili.com ambako kule utakutana na taarifa zaidi za radio na television. Pia nikukumbushe tu kwamba bado tunaendelea kufuatilia kwa karibu sana kuhusu michuano ya AFCON na tutaendelea kukuarifu. Lakini katika kipindi chetu cha Kwa Undani siku ya leo kwenye matangazo ya redio utakutana na Idi Ligongo akikupa taarifa ambazo amekuandalia. Usiache kutusikiliza hadi hapo kesho. Kwa sasa nikutakie usiku mwema.